Yes, hii ni Mzalendo News na siku ya leo tunakuletea habari ya mchezaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum Toto, ambapo jana kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Ijumatatu, yani Julai 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na ya hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga pamoja na Feisal ziliwakilishwa na mwanasheria wao. Hizo ndio habari njema tunaweza kusema katika upande wa klabu ya Yanga baada ya kuweza kushinda kesi dhidi ya Feisal Salum Toto. Mimi ni Eric Mungele na hii ni Mzalendo. Unaweza kusubscribe na kuendelea kupata habari zaidi.